Twende mbele. Let us go and explain some of these things that have happened even before 2023, so that we can now move forward together as a country when all facts and everything has been heard and resolved.
Na mtazamaji wangu, karibu na natumai vyema. Leo tunazungumzia sakata ya kutisha la miili iliyopatikana ikitupwa kwenye mto Yala, kaunti ya Siaya. Mwaka 2022 mashirika ya haki za binadamu yaligundua zaidi ya miili 30 isiyojulikana ikiwa imetupwa katika mto Yala kule Siaya. Wengi walikuwa na alama za mateso na walionekana kuuawa kwa mtindo wa mauaji ya kikatili. Familia nyingi zilisema ndugu zao walipotea baada ya kukamatwa na watu wanaodaiwa kuwa polisi au vikosi visivyojulikana. Mashirika kama Haki ya Afrika yalitaja mauaji haya kama sehemu ya mauaji ya kiholela yanayofanywa na maafisa wa usalama. Wakati huo, Fred Matiangi ndiye alikuwa waziri wa usalama wa ndani. Alikabiliwa na presha kubwa ya kuelezea kilichotokea. Alihakikisha umma kwamba uchunguzi ulikuwa unaendelea kupitia tume ya DCI, lakini wanaharakati walidai serikali inaficha ukweli. Mashirika ya kiraia yalitaka uchunguzi huru ili uweze kufanywa na ujulikane na wahusika wachukuliwe hatua.
To Kenei, we
Imekuwa muda mrefu na hapo jana tarehe 1 Julai mwaka 2025 Matiangi kwa mara ya kwanza alizungumzia sakata hili moja kwa moja kwenye runinga ya Citizen TV. Alisema hana hatia, akidai uchunguzi ulikuwa unaendelea wakati alipoondoka afisini.
Office, there were reports about people that were being killed and dumped at River Yala. The count, according to the International Justice Mission, is at 36. No justice has been served on those persons. What do you know about River Yala killings?
Thanks for asking me that question, because this is the first time ever I'm having a public opportunity to answer that question directly. Because I've been seeing every time people say, I'm going to go into public life, people start playing a song with two stanzas, River Yala, Ruaraka Land, and so on, and you see it repeated over and over again. I've never had an opportunity myself to publicly look the cameras in the face and say, this is what it is, and so on. When in 2021, the issue of a report was published by local media about bodies being pulled out of River Yala, just like I saw last week and the week before. For us, we asked the Inspector General of Police, Mutyambai, what was happening at that time. We agreed that the gravity of the situation is such that the DCI himself should go to that place and find out what's happening. The DCI spent some time there with a team from the DCI. When they came back, we asked for an inquest. We demanded an inquest at the National Security Council. We asked for an inquest. Can we go into this matter and find out what's happening? The DCI and the police told us, fortunately for us, their bodies. Let us get the families to claim the bodies, then we build the stories from there.
Amedai kwamba hana mamlaka ya moja kwa moja ya kuamuru polisi kufanya mauaji.
We
Amesema yupo tayari kutoa ushahidi mbele ya jopo la umma na anataka ukweli ujulikane bila kufichwa. Familia nyingi bado hazijapata haki wala majibu. Matiangi anasema kesi hii isitumike kisiasa bali ifuate ukweli. Swali kubwa ni je, haki ikatendeka? Na je, watuhumiwa wakuu watawajibishwa? Usisahau kusubscribe ili tuendelee kufuatilia story hii. Toa maoni yako kwenye comment section na uweze kujibu kina kwamba unadhani Matiangi anasema ukweli ama ameweza kudanganya. Asante kwa kujiunga nasi.